Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Najisikia vizuri sana. Vizuri.
Awali ulikuwa Miss Dar,
Yeah, nilikuwa Miss Dar, nilikuwa Miss Kinondoni pia.
lakini palikuwa na maneno mengi wakati umeshinda Miss Dar, watu waliongea sana, na huenda pia usiku wa leo pakaibuka mengine.
Yeah.
Neno moja kwa Watanzania kutokana na ushindi wako.
Nawapenda na niko tayari kuwawakilisha. Nimejiandaa vizuri. Kuanzia naanza huko Kinondoni, vision yangu ilikuwa ni kwenda Miss World.
Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwenye mamisa ambao wametoka, mamisa wanajiingiza kwenye scandals ili waendelee kuwa on trend. Tuambie wewe utafanya nini ambacho kitakuwa kinaendelea kuonekana kwenye jamii na and of course kuendelea kukukumbuka.
Mashindano kuanzia yameanza yalikuwa na sera yake, urembo na kazi kwa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo mimi nitafuata hicho tu. Sorry?
Utafanya nini kwa jamii kwa sasa kuashiria ushindi wako?
Well, yeah, so far nitakwenda zaidi kwenye mazingira kwa sababu hapa tulipo tunapumua vizuri kwa sababu na tutakuwa na dunia moja tu, hakutakuwa na ingine tena.
Umeshinda Miss Domestic Tourism, ni masuala kidogo ya mazingira kama sijakosea.
Yeah. Tourism in general, utalii wa hapa ndani.
Okay, swala la utalii kwa
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.